Hapa nchini Tanzania kumefanyika mkutano wa Afrika Mashariki wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Mkutano huu unaowaleta wadau wa maendeleo ya mtoto pamoja, wakiwemo wataalamu, watunga sera, watafiti, serikali na watekelezaji katika kusukuma ajenda hii ya mtoto katika umri wa awali. Ni katika mkutano huu kuna banda lenye upekee. Hili ni banda la Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Nchini Tanzania, yani UTPC. Miongoni mwa mambo yaliyozungumzwa katika ufunguzi wa mkutano huu na Mheshimiwa Dorothy Gwajima ni pamoja na mafanikio ya utekelezaji wa Program Jumuishi ya Taifa ya Malezi, Makuzi na Maendeleo ya Awali ya Mtoto. Huwezi kutaja mafanikio ya utekelezaji wa programu hii bila kutaja vyombo vya habari. Kwa mujibu wa UTPC, habari, makala, vipindi zaidi ya 1400 vimeripotiwa katika vyombo vya habari mbalimbali kwenye mikoa yote hapa nchini Tanzania. Swali ni je, wamewezaje?
Okay, naitwa Kenneth Simbaya, mkurugenzi wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania. Cha kwanza ni mkakati. Kila jambo ukiliwekea mkakati linafanikiwa. Kwa mkakati wa kwanza ulikuwa ni kuwafundisha waandishi vinara ambao specifically watafocus kwenye masuala ya ECD. Kwa hiyo katika nchi nzima tuna vinara wapatao 26 ambao wamefundishwa kwenye swala zima la sayansi ya ECD. Kwa hao waandishi wanakuwa supported kuweza kucover stories mbalimbali kutoka kwenye mikoa yao. Kwa hiyo ukiangalia hizo story takriban 1500 ambazo zimeripotiwa, ni kwamba ni mchango wa story kadhaa hapa kadhaa pale kadhaa pale kadhaa ambazo jumla kwa ujumla wake zinaleta story 1500. Tumeona kwa sababu kuna sehemu ambapo story zimeandikwa, labda tunafahamu kwamba matibabu kwa mfano kwa watoto walio chini ya miaka 5 hapa Tanzania ni bure, lakini kuna sehemu nakuta hii habari haijafika vizuri, wakina mama wanachajiwa chajiwa kidogo. Habari zilipoandikwa ziliacha kuandikwa, waliacha kuwachaji wakina mama. Kuna sehemu wakina mama walikuwa wanapata shida sehemu za kunyonyeshea. Habari imeandikwa, tumeona wametengewa vyumba vya kubadilisha watoto nguo, sehemu za kunyonyeshea. Hayo yote ni mabadiliko ambayo yametokana na story hizi ambazo zimeandikwa. Lakini ukiangalia pia kumekuwa na ongezeko kubwa sana, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watunga sera, watunga sheria kushiriki kwenye masuala ya ECD. Hii yote ni kutokana na advocacy ambayo inafanywa na media na wadau wengine.
Wadau wanaoshirikiana na UTPC ni pamoja na shirika la Children in Crossfire. Hili ni shirika lisilo la kiserikali nchini Tanzania kupitia mradi wa Mtoto Kwanza. Je, katika mashirikiano hayo wanaona kuna uwajibikaji kwa mamlaka husika kupitia habari zilizochapishwa?
Mimi ni Chiku Lweno, ni meneja mwandamizi wa uchechemuzi na mawasiliano, shirika la Children in Crossfire. Kwa hiyo hii hapa sio habari tu, ni habari ambayo inakwenda inaleta mabadiliko, na mabadiliko tumeanza kuyaona kuanzia ngazi ya kaya mpaka ngazi ya halmashauri, mkoa mpaka taifa, kwa sababu waandishi wanaandika habari kutokea kule waliko, kwenye halmashauri, kwenye mkoa wake. Ile habari nyingine ikionekana kwenye eneo lile, kuna watendaji wanaichukua na kuifanyia kazi, kwa sababu habari inaandikwa kichechemuzi, inatoa taarifa lakini inaibua mambo ambayo muhusika yoyote akiyaona anajiona ana wajibu wa kutenda lile jambo. Waandishi wetu wanarudi katika maeneo yao, lile jambo limefanyiwa kazi, wanahoji tena, wanapata kithibitisho kwamba wao wanachechemua na wanajenga uwajibikaji na habari zao zina tija, sio habari ili mradi habari.
Kwa mujibu wa mtandao wa maendeleo ya awali ya mtoto nchini Tanzania TECDEN, watu zaidi ya 1000 wamehudhuria mkutano huu, wakiwemo wanachama wa mtandao huo na wengine kutoka nchi mbalimbali ikiwemo nchi jirani ya Kenya.
My name is Dr. Teresa Mwoma. I'm the National Coordinator, ECD Network for Kenya. In the East African Regional Conference where we are now, a lot of conversations are going around on how best children, matters with children, with young children, can be supported to be able to come up, to be able to engage in various economic activities.
Studies that have been shared during the conference indicate that mothers need to be supported to be able to engage in economic activities.
Majina naitwa Pius Kirenga, natokea asasi inayoitwa Tanzania Women Research Foundation. Kikubwa, huu mkutano ni mkubwa, kwa hiyo kwa ukubwa wake tayari unaamsha kila mdau kuona kwamba hichi ni kipaumbele. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa imetambulisha kuona shughuli za mtoto ni kipaumbele, na nafikiri kwa serikali ambaye sasa yeye ndo kiongozi wa hizi, tunaamini sasa jicho lake kubwa litakuwa huku. Kwa hiyo na sisi wadau kule chini tutaendelea kuhamasishana kuhakikisha kwamba kila mmoja hata kama ana shughuli za mtoto basi anazijumuisha kwa namna moja ama nyingine, kuhakikisha mtoto anafikiwa na anaweza kufikia ukuaji timilifu.
Kwa kama tutawekeza kwa watoto kwa maana ya afya na kuwakinga na maradhi, mimi na hakika tutakuwa na watoto bora ambao wataleta kizazi bora kabisa cha Tanzania ambacho kitapambana na vizazi vingine huko duniani ambako ushindani ni mkali sana.
Katika uwasilishwaji wa mada na mijadala katika mkutano huu imeonyesha kwamba nchi kadhaa ikiwemo nchi ya Ethiopia zina sera ya mtoto katika suala la makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Licha ya nchi ya Tanzania kupiga hatua kadhaa, baadhi ya washiriki ambao ni vinara wa habari za mtoto wanaona ipo haja sasa Tanzania kuwa na sera hiyo yenye upekee.
Wakati tunatekeleza majukumu ya kumtetea mtoto, ni vizuri tukawa na sera inayomzungumzia mtoto kwenye ishu za malezi moja kwa moja, kwa sababu tusipokuwa na sera ya moja kwa moja inayozungumzia masuala ya ECD, tutakuwa tuna mega mega, tunaenda kwenye maeneo mengine kuibia kwenye sera zingine, kwa mfano sera ya afya, sera ya elimu, sera ya masuala mengine ambayo yanaendana na mtoto. Lakini tukiwa na sera inayozungumzia mtoto moja kwa moja kwa maana ya ishu za ECD, itakuwa inatuongoza kuona kwamba ni vitu gani sasa inabidi tufanye hasa kwenye swala la malezi ya mtoto, pengine kuanzia akiwa tumboni, yani tokea mimba inatungwa. Lakini tusipokuwa na hii sera, ina maana tutakuwa tunapata wakati mgumu.
Serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, imeandaa na inatekeleza Program Jumuishi ya Taifa ya Malezi, Makuzi na Maendeleo ya Awali ya Mtoto ya miaka 5 PJT MA 2021-22 mpaka 2025-26, The National Multisectoral Early Childhood Development Program iliyozinduliwa Disemba 2021. Tanzania ni nchi kubwa, lakini kupitia serikali na wadau wa maendeleo, programu hii inatekelezwa sasa nchi nzima.